Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi tutajifundisha jinsi ya kutengeneza chai ya maziwa iliyokolea viungo vichache peke yake. Tazama hii video mpaka mwisho ili nawe uweze kutengeneza chai sawasawa kama hini au hata zaidi ya hini. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha komenti yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Nahitaji sana sapoti yenu. Karibuni tujifunze. Kwanza kabisa tutaanza na kuweka maji. Nimepima maji mililita 500 na nimeweka nusu katika sufuria, nitaweka kwa awamu mbili. Kisha nikaweka na iliki kiasi pamoja na tangawizi na sukari nimepima robo kikombe. Utauacha mchanganyiko wako utokote mpaka uwe kama ule wa shira, na uhakikishe kuwa unakoroga sukari yako ili isigande chini. Kama unavyoona basi mchanganyiko wako unaendelea kutokota, utaendelea kukoroga hivyo hivyo mpaka utakapopata sukari nzito kama hiyo mtakavyoiona hapo kwa video. Basi na baada ya sukari yako kuwa nzito kama hivyo unavyoona hapo katika video, ukiibeba kwa kijiko inarudi chini kwa uzito fulani hivi. Utaendelea na kuweka awamu ya maji aliyobakia katika mchanganyiko wako, kisha utauacha tena utokote kiasi cha dakika 3 mpaka 4. Na kama unavyoona basi mchanganyiko wetu unaendelea kutokota vizuri, yaani uhakikishe kuwa unatokota vizuri sana. Baada ya hapo nikafuatilia na kuweka maziwa. Kipimo cha maji nilichokiweka mwanzo ni sawasawa na cha maziwa mililita 500, yaani itakuwa yote ni lita 1. Fuatilia na kuweka majani kijiko kimoja chakula, na itategemea na majani utakavyoweka wewe mwenyewe. Basi na baada ya dakika kadhaa, kama unavyoona chai yetu imeanza kutokota. Basi utachukua kichugio ama unaweza kuchukua kikombe na kuikoroga chai yako ili isimwagike katika jiko lako. Endelea kuikoroga hivyo hivyo kama mnavyoona hapo katika video, na uiwache itokote kiasi cha dakika 4 mpaka 5. Basi na baada ya dakika zako 4 mpaka 5 utaiepua chai yako na utaimimina katika chupa ya chai au unaweza ukaiweka katika kibuli kama hivyo mimi, na utaandaa chai yako na chai yako itakuwa ipo tayari kunywiwa. Kama unavyoona basi mimi hapo ninaiserve chai yangu katika vikombe vyangu. Yaani chai hii ni tamu na ni tamu sana ajabu. Unaweza ukanywia kwa mkate wa sinia au kwa bufulo au kwa chapati au kwa kitu chochote kile unachokipendelea wewe mwenyewe. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha komenti yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni.